Mtazamaji wa HabariKwanza, karibu kwenye historia fupi ya mbwa aliyepotea na kugeuka kuwa shujaa aliyeokoa Manchester United. Yes, unaambiwa hakuna mbuyu ambao haukuanza kama mchicha. Moja ya vilabu vikubwa na vyenye ushawishi zaidi duniani kwa hivi sasa ni Manchester United, ayo na mamilioni ya mashabiki kila kona ya dunia. Lakini pia ndio klabu iliyobeba ubingwa wa ligi kuu Uingereza mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote ile, ikiwa imefanya hivyo mara 20. Lakini siku zote wanasema unapokutana na changamoto zinaweza kukuimarisha au zikakufanya uzoofu zaidi kama utashindwa kuzitatua. Licha ya mafanikio yake, Manchester United miaka 1901 na 1902, wakati huo ikifahamika kama Newton Heath, ilikaribia kusambaratika baada ya mahakama kuruhusu kuuzwa kwa mali zote za klabu kutokana na klabu hiyo kushindwa kulipa deni la kati ya paundi 2500 hadi 2700 iliyokuwa ikidaiwa. Ni pesa ndogo sana kwa hivi sasa, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa pesa kubwa sana na klabu ilihitaji uwekezaji wa haraka ili iweze kujikamua. Kutokana na hali hiyo, fullback na captain aliyeipenda sana timu hiyo, Harry Stafford, aliamua kumtumia mbwa wake aliyefahamika kama Major St Bernard kukusanya michango hasa wakati wa mechi kwa kumfunga boksi ili kuinusuru klabu hiyo. Ndipo klabu hiyo ikaamua kutangaza harambee ya siku 4 huku ikitumia mbwa huyo kama kivutio cha kukusanya michango. Lakini cha kushangaza, siku ya mwisho ambayo ni siku ya 4, mbwa huyo ghafla aliamua kukimbia na kuingia kwenye pabu aliyekuwepo mmiliki wa Flourishing Local Brewery ambaye ni John Henry Davis. John Davis ambaye alikuwa anatafuta zawadi ya binti yake kwenye sherehe za kuzaliwa zinazofuata, alivutiwa na mbwa huyo baada ya binti yake kutamani kummiliki. Hivyo akaamua kusubiri kumuona mmiliki halali wa mbwa huyo azungumze naye. Harry Stafford, baada ya kumtafuta muda mrefu mbwa wake bila mafanikio na mawazo aliyokuwa nayo kichwani mwake, aliamua kuingia pub ili kujiwaza, na ndipo alipokutana na John Davis aliyokuwa na mbwa wake. Basi Stafford baada ya kukutana na Davis akaamua kutumia fursa hiyo ili kumshawishi aweze kuwekeza katika klabu yao ya Newton Heath ambayo kwa hivi sasa ni Manchester United na kulipa deni lililokuwa linawakabili. Baada ya muda mrefu wa mazungumzo, John Davis alikubali na kuwashawishi wafanyabiashara wenzake watatu wakawekeza kwenye klabu hiyo. Waweza kusema almasi ikaokotwa chini ya mwembe na Manchester United ikaponea chupuchupu. Baada ya kuwekeza, ndipo Davis akabadilisha jina la timu hiyo kutoka Newton Heath na kuwa jina linalofahamika kwa hivi sasa Manchester United, ikiwa kama utambulisho mpya wa klabu hiyo. Baada ya hapo, kipofu akaona mwezi na mchicha ukawa mbuyu, kwani Manchester United mwaka 1904 wakashinda kombe la FA na baadaye mwaka 1909 wakashinda ligi kuu Uingereza na kujenga uwanja wao wakiuita Old Trafford. Na mpaka leo hii mashabiki wa Manchester United wanabaki kumshukuru mbwa huyo, kwani anabaki kuwa shujaa. Kupotea kwake ndiko kulikofanya apatikane mwekezaji klabuni hapo, na pengine bila yeye leo hii Manchester United isingekuwepo. Mtazamaji wa HabariKwanza, je, ulisikia stori hii ya mbwa huyu shujaa wa Manchester United au ulisikia stori gani kuhusu kuanzishwa kwa Manchester United? Acha maoni yako hapo chini. 2019, mwaka wetu wa mafanikio. HabariKwanza, habari kwa wakati. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, kwa heri.